Tume ya kupambana na ufisadi EACC imepinga uamuzi wa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma wa kutaka kuondoa kesi dhidi ya waliokuwa maafisa wakuu wa kampuni ya Geothermal Development. EACC ikisema uamuzi huo hauna manufaa yoyote kwa umma wala kwa utekelezaji wa haki. Haya yanajiri siku moja baada ya mkuu wa mashtaka ya umma kuwasilisha ombi la kutaka kusitishwa kwa kesi nyingine ya ufisadi. Brenda Wanga anatuanzishia taarifa zetu.
Katika mahakama ya ufisadi jijini Nairobi, makabiliano yanaendelea kati ya tume ya ufisadi EACC na afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP. Afisa hiyo ikitaka kuondolewa kwa kesi ya ufisadi dhidi ya waliokuwa maafisa wakuu wa kampuni ya Geothermal Development.
I would not be objecting to the request by my colleagues for an adjournment.
Your Honor, the EACC has interest in this matter.
Waliokuwa maafisa wakuu wa kampuni hiyo wanakabiliwa na tuhuma za kuongeza malipo ya utoaji huduma kwa zaidi ya asilimia 100. Katika ushahidi uliotiwa saini na afisa wa EACC, tume hiyo inasema uchunguzi wake umeonyesha kuwa washukiwa hao watatu walishiriki katika zabuni ya zaidi ya shilingi milioni 47 kwa huduma ya kampuni hiyo. Ila mwaka mmoja uliopita, gharama ya huduma hizo ilikuwa shilingi milioni 19. Katika ombi lake la kutaka kuondolewa kwa kesi hiyo, afisi ya DPP inasema kwamba mshukiwa wa kwanza Nicholas Karume Weke aliitaka afisi hiyo kuangalia upya ushahidi uliowasilishwa na kwamba ushahidi huo ulipokaguliwa tena ulionyesha kwamba hakuna ushahidi wa kutosha kuonyesha kuwa malipo ya utoaji huduma yaliongezwa. Afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma iliwasilisha ombi la kutaka kesi hiyo ifutiliwe mbali mnamo Februari tarehe 13 mwezi huu, na ombi hilo lilipasa kusikizwa hii leo, ila swala hilo limeahirishwa hadi mwezi ujao ili kuupa upande wa mashtaka na afisi ya DPP muda wa kujibu masuala yaliyoibuliwa na EACC. Ni mara ya pili katika muda wa siku chache ambapo EACC na afisi ya DPP zinakabiliana kwa njia hii mahakamani. Mnamo siku ya Jumatano, taasisi hizo mbili zilikuwa mahakamani ambapo upande wa mkurugenzi wa mashtaka ulitaka kesi ya ufisadi dhidi ya waliokuwa maafisa wakuu wa kampuni ya Kenya Pipeline kufutiliwa mbali. Kesi hiyo ilikuwa inakaribia kukamilika kwani ni shahidi mmoja tu kati ya 26 aliyesalia kuhojiwa. Ila mahakama ilikataa kukubali ombi hilo la kuondolewa kwa kesi ya ufisadi iliyohusisha shilingi milioni 30. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.